Imebainika msichana aliyeuawa eneo la TRM Drive mtaani Kasarani jiji la Nairobi alikutana na mshukiwa wa mauaji katika mtandao wa Instagram. Ni kupitia mtandao huo wawili hao walipanga kukutana bila ya kufanya mawasiliano ya kupigiana simu. Msichana alielezwa pahali pa kukutana na siku ya kukutana kupitia mtandao huo tu. Kwa mujibu wa mawasiliano hayo ambayo K24 imeweza kuyasoma, kuna wakati msichana alikuwa amekataa kukutana na mshukiwa, ila mshukiwa alimwambia hana nafasi na kumtaka wapange siku nyingine, kwani alikuwa na safari ya dharura nje ya nchi. Kutokana na hilo, msichana alikubali kukutana na mwanaume huyo na akaelezwa wakutane eneo la TRM Drive. Siku ya tukio, msichana aliambiwa asifike eneo hilo hadi pale mshukiwa angekuwa amefika na amepata chumba ambacho wangetumia kukutana. Msichana alikuwa na wasiwasi na kumuuliza iwapo alikuwa na njama ya kumuua. Mshukiwa alipinga madai na kumuomba msichana wakutane. Siku ya Jumamosi, msichana alieleza kuanza kwa safari yake na aliambiwa ashukie eneo la TRM katika barabara ya Thika na hapo ndipo mshukiwa angemchukua. Msichana alipofika alieleza mahali alikokuwa amesimama na nguo alizovaa. Alichukuliwa hadi chumba cha Airbnb ambako aliuawa kinyama. Mshukiwa alitoroka na kichwa cha msichana, simu na nguo zake. Aliosha chumba baada ya mauaji. Marehemu alikuwa mwanafunzi wa chuo kikuu na alikuwa akiishi eneo la Syokimau. Yakijiri haya, maafisa wa polisi wamemtia mbaroni mtu mmoja katika uwanja wa JKIA na mtu huyo anachunguzwa kubaini iwapo alihusika mauaji. Franklin Wallah, K24, saa 1.